Muda na wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, ambao unatukutanisha mimi na wewe katika kipindi cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa na eGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kipindi chetu cha leo tutakuwa Manispaa ya Iringa na ambapo tutaangalia matumizi ya TEHAMA kwa ujumla. Tutaangalia ni kwa jinsi gani wanavyoweza kutumia TEHAMA katika utendaji kazi, lakini pia tutaangalia ni kwa namna gani wanawagusa wananchi moja kwa moja. Na katika kipindi hiki tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kuangalia makala ambayo imeandaliwa hapa studio, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya majadiliano na maswali baina yangu mimi na wageni ambao nimewalika ndani ya studio. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond. Ndani ya studio siko peke yangu, kama kawaida yetu nina wageni wawili. Leo ninaye Bwana Dennis Ndege, yeye ni afisa TEHAMA Manispaa ya Iringa. Karibu sana. Lakini pia ninaye Sima Bingileki, yeye ni afisa habari Manispaa ya Iringa. Karibuni sana.
Asante.
Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Ah.
Mm.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia *152*00# hadi *152*99# ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, labda nikujuze tu katika mfululizo wa kipindi hivi vya Serikali Mtandao utasikia na kuona ni kwa namna gani taasisi na wananchi kwa ujumla wanaelewa dhana nzima ya Serikali Mtandao. Lakini pia utakwenda kuona ni kwa namna gani maisha yalivyoweza kurahisishwa kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA. Katika makala yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, utakwenda kusikia na kuona ni jinsi gani TEHAMA ilivyoboresha utendaji kazi na ukusanyaji wa maduhuli katika Manispaa ya Iringa. Lakini pia utakwenda kuwasikia wananchi kutoka Manispaa ya Iringa wakikuelezea ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kuwarahisishia upatikanaji wa huduma ukilinganisha na huko nyuma jinsi ilivyokuwa. Kama una maswali yoyote, mpenzi mtazamaji, baada ya kuangalia makala hii unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa swali lako kupitia simu yako ya mkononi kwa namba 0744800295. Karibu uangalie makala.
E-government, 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 serikali mtandao.
Manispaa ya Iringa ni sehemu ya mkoa wa Iringa ambayo imezungukwa na wilaya ya Iringa na kupakana na wilaya ya Kilolo, huku ikiwa na majukumu mahususi kwa mujibu wa kanuni za sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jukumu mojawapo ni kutoa huduma za kijamii kwa wananchi wa Manispaa ya Iringa. Na ninaposema huduma za kijamii na maana huduma za afya, elimu na maji, na hasa kwa upande wa maji maeneo ya pembezoni. Tunasema periurban kwa sababu katika mji tuna IRUWASA ambayo inatoa huduma hiyo, lakini kuna baadhi ya maeneo hiyo huduma haijafika. Kwa hiyo sisi tunakuwa na hilo jukumu la kutoa huduma hiyo kwenye maeneo hayo kwa wananchi wetu. Lakini jukumu lingine ni kuwezesha utawala bora. Katika serikali za mitaa, unajua inaendeshwa na vyombo kuanzia serikali ya mitaa au ngazi ya mitaa, kata mpaka halmashauri. Na kule kuna viongozi. Kwa hiyo tunawezesha uchaguzi wa viongozi hao, kusimamia utendaji wao wa kazi katika ngazi zote, na hasa kupitia vikao vya kisheria, ili wananchi waweze kupitia vikao hivyo kupata taarifa, kutoa malalamiko yao na kuifahamisha serikali mahitaji yao, hasa wakati wa upangaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Pia ukusanyaji wa mapato. Bila kukusanya mapato, utoaji wa hizo huduma hautawezekana. Kwa tunalo jukumu la msingi kabisa la kukusanya mapato kutokana katika vyanzo vya halmashauri. Lakini vile vile tuna jukumu la kusimamia sheria mbalimbali katika mintarafu kuweka amani, Na usalama kwa wananchi wetu katika maeneo mbalimbali ya mji wetu na katika halmashauri yetu.
Ili kufikia malengo ya maendeleo kwa haraka, Manispaa ya Iringa imechukua hatua kadha wa kadha za utekelezaji wa serikali mtandao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mifumo ya TEHAMA katika idara za halmashauri.
Katika halmashauri sasa hivi mwelekeo ni kutumia mifumo ya mitandao katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo jitihada tulizofanya mpaka sasa tumeshasimika mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Tunao mfumo wa kiutumishi unaitwa LOSON. Tunao mfumo wa fedha ambao unaitwa Epica. Na katika mifumo hii tumegharamia uwekaji au usimikaji wa hiyo mifumo, lakini vile vile ununuzi wa vitendea kazi, kutoa mafunzo kwa watumishi. Lakini ili mfumo uweze kufanya kazi unahitaji ukusanye takwimu za msingi na kuziingiza katika mifumo hiyo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya jitihada ambazo tumefanya kuhakikisha na sisi tunaingia katika utaratibu wa e-government.
Mfumo wa Epica una module tofauti tofauti. Kuna module za manunuzi, kuna module za financial management, kuna module za asset management, lakini zaidi sisi tunadili na module ya uhasibu ambayo ni ya financial management. Kwa hiyo baada ya kuwa makisio yanakuwa yameingizwa kwenye mfumo wa Epica, kama kuna mahitaji yoyote yanatakiwa kufanyika, kinachotakiwa kufanyika kwanza, hela lazima iwepo. Huwezi ukafanya matumizi kama hela hamna. Kwa hiyo baada ya kuallocate hela ipo, unafanya allocation kwenye vifungu vinavyotakiwa kufanyiwa matumizi. Kisha fanya allocation ndio inaruhusu kama ni mambo mengine kuendelea, either kama ni kuandika voucher au kama ni kuandika LPO, inaruhusu kufanya kazi.
Mfumo wa ukusanyaji mapato ni mfumo ambao unazo ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni katika ukusanyaji wa hiyo fedha, ngazi ya pili ni benki, na ngazi ya tatu ni ya halmashauri kuziona hizo fedha ambazo zimekusanywa. Kwa hiyo tunao watumishi ambao wanapokusanya fedha wanatoa risiti za elektroniki. Kwa hiyo mtu anapolipa anapewa risiti ya elektroniki. Kwa kupewa risiti ya elektroniki, maana yake sasa hiyo hela imeshatambuliwa kwenye mfumo. Lakini kuna vyanzo vikuu na vyanzo vidogo. Kwa vyanzo vikuu ni lazima atapata bili kwanza kabla ya kufanya hayo malipo. Lakini kwa vyanzo vidogo atalipa moja kwa moja kwa mtumishi wetu. Kwa hiyo baada ya kukusanya hayo mapato, huyo mkusanyaji atakuja halmashauri, atapewa ankara ambayo ataenda kuweka hela benki.
Mfumo tunaotumia hapa hapa Manispaa ya Iringa, japokuwa seva iko TAMISEMI, lakini kila tunachokifanya, yani naweza nikatoa kwa mfano mashine zinaenda kukusanya mtaani, lakini nikiwa pale pale ofisini naona nini kinachofanyika moja kwa moja. Kwa sababu kwa kupitia huu mfumo hamna risiti ambayo inatoka manual. Risiti inayotoka ni risiti ya electronic. Kwa hiyo kinachofanyika tu, kwa mfano kama kuna watu wanaokusanya ushuru wa parking mtaani, hapa hapa mimi nawaona. Kama point fulani naona kwamba hawafanyi vizuri, yani naweza nikanyanyuka au nikampigia simu mwenye mashine anayekusanya maeneo hapo kwamba ni kweli eneo hilo mpaka sasa hivi magari yaliyopaki ni matano tu, wakati najua kabisa kwamba magari maeneo yale ni mengi sana. Naweza nikanyuka nikaenda physically nikaona nini kinachoendelea. Kwa hiyo imeongeza udhibiti kwa kiwango kikubwa sana. Na sehemu zinazohusika ni kwenye parking, kwenye masoko, upande wa stendi, magari yanakuwa yanatoka stendi kuu yanasafiri kwenda maeneo mbalimbali, na hata hapa makao makuu kwa keshia ni zinatumika risiti za electronic, lakini zote zimeunganishwa kwenye mfumo wa LGRCIS. Kwa hiyo mimi kama mweka hazina naweza nikaona zile point of sale za mitaani, lakini vile vile naweza nikamwona keshia moja kwa moja kwamba keshia mpaka sasa hivi amekusanya kiasi gani, au ni hela kiasi gani ambayo tayari imeshaingia benki NMB au kama ni CRDB. Kwa hiyo naona moja kwa moja.
Hii mashine inakusanya mapato ya halmashauri ambayo inahusika sana na masoko, kwa vile kuna kanuni ambayo inamtaka mteja alipe kiasi gani kutegemeana na mzigo ni wa aina gani. Kama ni kuchukua kwenye vibanda inaeleweka kwamba ni shilingi 300. Kwa hiyo anafika pale namwambia naomba 300 ya ushuru, na anapotoa hela yake na anahakikisha anapewa risiti yake. Na kama ni kitu kingine napo kama mahindi Naye atahesabu mzigo uliopo, kila mzigo ni shilingi 1000 na atalipwa kutegemeana na mzigo alionao.
Tofauti ipo ni kubwa, ikiwemo kwanza uharaka. Sasa hivi tunatumia hizi mashine za electronics, spidi ni kubwa, kwa hiyo unaweza kuhudumia wateja wengi kwa muda mchache. Tofauti na zamani tulikuwa tunaandika kwa mkono. Kama wateja ni wengi sana, unaweza ukashindwa kuamudu kwa wakati. Lakini sasa hivi vitu vingi viko settled na ni kuingiza tu jina na kiasi, basi risiti inatoka. Kwa hiyo spidi ni kubwa zaidi ya kukata risiti.
Kwa kweli kutumia kwa mashine ni vizuri, kwa sababu hii ninavyoandika mimi hapa ni mpaka kule nilichokiandika mpaka manispaa kule kinaonekana.
Kukaa na hela ni riski zaidi, ni hatari, kwa sababu unavyokaa na hela ya serikali, ile sio hela yako, ni hela ambayo unatakiwa uirejeshe. Lakini hii unakatia kwa haraka na unapata ripoti na unaipata idadi yote ya hela uliokatia kwa siku ile bila shaka yoyote na kuipeleka kwa muda huo huo. Kwa wanaolipa, imani yao ni kubwa sana kwa kutumia hizi mashine, kwa sababu ana imani kwamba kilichokatiwa huku ndicho hicho hicho kilichoenda kule. Kwa hiyo wanaipokea vizuri na wana imani kubwa na hizi mashine, tofauti na zamani. Zamani unaweza ukamkatia mtu lakini asiwe na imani sana. Wengi walikuwa hawaamini mashine za mkono kwa sababu walikuwa wanahisi kwamba kuna vitabu feki na nini. Kwa hiyo walikuwa imani yao ni ndogo kwa kiasi fulani, lakini sasa hivi imani ni kubwa kwa sababu unachomkatia na ndicho hicho anachokisoma kilichoandikwa, anaridhika, anachukua risiti yake, anaondoka.
Sisi kama walipa kodi, system hii ya mashine tunaona ni bora zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu system ya kwanza ilikuwa watu tunalipa hela, lakini zilikuwa zinapigwa sehemu kubwa. Lakini kwa hii ulipaji wake, ina maana hela inakwenda sehemu husika, na wizi kama wizi inakuwa ni kazi ngumu. Hata kama unatokea, ina maana utabainika haraka, tofauti na kwanza ambayo ilikuwa naiba, lakini haiwezi kutokea kutokana na system iliyokuwepo. Na hapa hapo ina maana kuwa ilikuwa sehemu kubwa, unaweza ukakadiriwa kiwango kikubwa ili wapige kiingie kidogo kiliwe kingi, lakini kwa sasa hivi ina maana kuwa inakwenda inakuwa haki bin haki, ulichokitoa ndicho hicho hicho ambacho serikali inakwenda kutumia.
Yaani saa hizi tupo vizuri zaidi kwa sababu unapolipa ushuru mara moja unapata risiti yako pale pale ambayo imeandikwa jina lako, ambayo ile risiti una uhakika kuwa serikali imepokea hela yako. Pili, hii huduma imefanyika vizuri kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nina amani, sio kama zamani ilikuwa hivi, mtu anakata risiti kwa kutumia karatasi ya kawaida ambayo ni wanaweka tu ile marker pen kwa nyuma afu wanatujazia. Sasa nilikuwa sihakiki kama serikali inaipata ile hela kwa sababu ile risiti zingine zilikuwa zinaitwa kama fake. Lakini sasa hizi nina amani kwa sababu namuona daktari wangu ananikatia ushuru, ananipa risiti yangu ya jina langu na mimi nimempa hela yangu kwa wakati sahihi.
Sasa hivi tunaridhika na ushuru tunaotoa kwa sababu moja kwa moja unaenda kwa muhusika, kwa sababu zile karatasi tulikuwa tunazo hatuna uhakika nazo, kwa sababu mtu anaweza akachapisha zile karatasi ukaletewa ukajua za ukweli, kumbe si za ukweli. Lakini sasa hivi tuna uhakika na ile mashine tuloletewa.
Kwenye ukusanyaji wa mapato kwa maana ya takwimu imetusaidia sana kuongeza mapato. Nikichukua takwimu za mwaka 2015-16, 2015-16 hata kodi za majengo zilikuwa bado ziko chini ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tulikuwa tunakusanya. Nikichukulia mpaka mwezi wa 12 kwa mfano, tulikuwa tumekusanya bilioni 1 milioni 300.
Ili kufanikisha zoezi la kuwapatia wananchi wa kaya maskini huduma kwa haraka, serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, yaani TASAF, ilianzisha mfumo wa TEHAMA ili kuratibu shughuli za mfuko huo katika halmashauri zote nchini.
Sisi ofisini kwetu tuna mfumo wa OPS na MIS. Mfumo huo sisi tunautumia katika kuingiza taarifa za walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Tunaingiza taarifa za walengwa na wale wategemezi wao, mfano wanafunzi na watoto wanaoenda kliniki ambao ni kuanzia siku 1 mpaka miaka 5. Na pia katika mfumo huo huwa unatusaidia kujenerate payroll za walengwa pamoja na risiti zao za malipo kila awamu ya malipo inapofikia, na pia kufanya marekebisho ya taarifa za walengwa. Kwa mfano kama majina yamekosewa au mlengwa amehama kituo au mlengwa amefariki, tunamtoa kwenye mpango kama alikuwa yuko peke yake, ila kama ana wategemezi, ina maana tunaweza tukabadilisha jina la mtegemezi katika ile familia. Kabla hatujafungiwa mfumo, yani mpaka upate zile taarifa za walengwa, mfano inapofikia awamu ya malipo, Lazima tusubiri kwanza mshauri wa halmashauri, yani yeye adownload kwenye kompyuta yake ndipo atuletee. Lakini kutokana na kuwepo kwa mfumo, ina maana inatusaidia sisi, akitupatia tu taarifa kwamba dirisha la malipo limefunguliwa, ina maana inakuwa rahisi kwetu sisi kufungua zile taarifa za walengwa, kuona kwamba kila mtaa umeletewa kiasi gani, na inakuwa rahisi kwetu kuanza kuprint zile payroll mapema pamoja na risiti za walengwa. Kabla tulivyokuwa hatuna mfumo, ina maana tulikuwa tunachelewa kulipa, lakini sasa hizi ina maana tukipata tu taarifa hela zimeingia, ina maana tuta download mapema, tutaandaa taratibu za malipo, tutaenda kuwalipa kwa wakati. Kwa hiyo ina maana mnufaika anakuwa amenufaika kwa kulipwa mapema.
Kwa miaka kadhaa kumekuwa na changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma za afya katika hospitali za Manispaa ya Iringa, ikiwa ni pamoja na upotevu wa mapato ya serikali kwa sababu ya kukosa udhibiti sahihi. Matumizi ya TEHAMA na usimikwaji wa mfumo maalum katika hospitali za Manispaa ya Iringa kumeweza kupunguza changamoto mbalimbali.
Hospitali yetu hii imefanikiwa kufunga mfumo wa kuweza kudhibiti mapato na matumizi ya dawa ambao ni ile fezi ya kwanza, GoTHOMIS phase 1, na muda si mrefu tunatarajia kufunga fezi ya pili. Fezi ya kwanza kwa sasa hivi na tumeweza kuifunga katika sehemu ya pharmacy, lakini pia tumeweza kufunga mapokezi. Kwa hiyo fezi ya pili itakayokuja tutafunga kwenye vyumba vya madaktari na maodini pia. Upande wa mapokezi ni kwamba mfumo huu una mgonjwa anapofika kwanza anakuwa anaandikishwa pale na anahakikisha anapewa, analipia na kupewa risiti za electronic katika pale. Kwa hiyo pale inarahisisha zaidi au inazuia mianya ya upotevu wa fedha, kwani mgonjwa anahakikisha anaandikishwa na anapewa risiti ya elektroniki. Mbali na hiyo, lakini pia kumbukumbu za wagonjwa tunakuwa nazo ambazo zinakuwa ziko vizuri zaidi, kwani mgonjwa hata akipoteza kadi yake basi ni rahisi zaidi kuweza kumtafuta na kuona. Lakini pia inaturahisishia zaidi kugundua wagonjwa wangapi tumewatendi kwa siku ya leo au kwa mwezi, tunaweza kugundua zaidi, na inaturahisishia pia kujua wagonjwa wangapi wameweza kutibiwa kwa msamaha na wangapi wameweza kulipa na wangapi wameweza kutibiwa kwa njia ya bima ya afya.
Kweli saizi naona hali imebadilika tofauti na zamani pale, kwa sababu ukifika tu kila kitu kinaenda sawa. Zamani hata ujanja ujanja tu ulikuwa mwingi, unaweza kufika labda hospitali ukakaa, ukaona watu wanapita tu wanakwenda, labda nyinyi mmekaa tu, lakini saizi hapana.
Lakini pia kwa upande wa pharmacy inaturahisishia zaidi kwa maana ya kwamba upotevu wa dawa umekuwa tumeweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa. Kabla ya kufunga mfumo huu, mwanzo ilikuwa ni upotevu wa dawa ulikuwa ni mkubwa, huwezi kujua dawa hizi zimechukua nani, lakini kwa sasa hivi dawa zote zinatoka kupitia kwenye huu mfumo. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti upotevu wa dawa katika hospitali yetu.
Kwa upande wa sekta ya elimu, kuna mpango umeanzishwa wa kiserikali wa P4R, Performance for Results. Katika mfumo, kumbukumbu zote zinaingizwa kwenye mfumo ambapo kuanzia idadi ya wanafunzi, walimu na shughuli zote ambazo zinafanywa katika idara ya elimu kwa sasa hivi zinaingizwa katika huo mfumo. Lengo la huo mfumo ni kufuatilia utendaji kazi wa idara ili kuweza kulinganisha na halmashauri zingine. Na maeneo makubwa yanayotiliwa mkazo vile vile ni ya uwiano wa wanafunzi na walimu, kwamba katika mfumo huu unatusaidia kuwapanga walimu kutoka katika shule mbalimbali ili tuwe na uwiano unaofanana au unaozingatia idadi ya wanafunzi, kwa maana ya kwamba idadi ya wanafunzi na idadi ya walimu isipishane kutoka shule moja kwenda shule nyingine bila kuwepo na sababu za msingi. Kwa hiyo uhamisho unapofanya, unafanya kwa maana ya kwenda kusawazisha ikama ya walimu na sio tu matakwa. Lakini vile vile upelekaji wa fedha, kumonita fedha zinazopelekwa zinatumika kama zilivyopangwa kwa shughuli zilizopangwa. Lakini vile vile utoaji wa huduma zingine za elimu. Kwa katika kupitia mfumo huu, takwimu hizo zinakusanywa katika ngazi ya wilaya na zinasomwa katika ngazi ya kitaifa na zinaweza zikalinganishwa na halmashauri zingine, na serikali inapata taarifa moja kwa moja badala ya kila wakati kuomba taarifa kwa kuandika barua kuja kwenye halmashauri.
Tuna mfumo unaitwa mfumo wa BEMIS ambao unatumika kwa ajili ya kuingizia takwimu zote za idara ya elimu. Kwa upande wa elimu sekondari kuna madodoso ambayo yanaitwa TSS, na kwa upande wa Elimu ya msingi kuna madodoso ambayo yanaitwa TSM, na kwa upande wa elimu ya awali kuna madodoso ambayo yanaitwa TSA. Alafu pia tuna dodoso la mwisho ambalo linaitwa TWM kwa ajili ya takwimu za elimu ya watu wazima pamoja na MEMKWA kwa ujumla. Kwa hiyo hizo ndo zinatumika kuingizia katika mfumo huu wa BEMIS ambao unatumika kuingiza takwimu katika idara ya elimu. Hizo takwimu kuna madodoso ambayo yanaletwa kutoka TAMISEMI. Kwa hiyo baada ya kuletwa tunayapeleka kwenye shule zetu za msingi, za sekondari na za awali, na kwenye zile shule zenye vituo vya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo walimu wakuu na walimu wao wa takwimu wanazijaza, wakishazijaza wanazileta kwenye halmashauri. Baada ya hapo sisi tunaingiza sasa kwenye mfumo ambao rasmi umeandaliwa kwa ajili ya kuingizia hizo takwimu. Kwa upande wa mipango inasaidia kwa sababu inatoa data sahihi ambazo zitasaidia kwa mwaka unaofuata bajeti iweze, mpango wa bajeti uweze kuandaliwa vizuri. Kwa maana utatoa data sahihi za wanafunzi, utatoa data sahihi mfano za miundombinu. Kwa hiyo tayari halmashauri au manispaa tutajua kuwa kumbe shule fulani kuna upungufu fulani. Katika kata fulani kuna shule tatu, zile shule tatu zinahitaji madarasa labda madarasa 25, lakini yaliyopo ni 11. Kwa hiyo tayari zinatuweka sisi tunakuwa tunajua kabisa safari ijayo kama kuna hela basi ipelekwe sehemu gani.
Mfumo huu tunaendelea kuuboresha, lakini hadi sasa kwa maeneo ya pilot ambayo tumefanya, unaweza ukatuambia wanafunzi walioko shuleni, walimu walioko shuleni ni wangapi kwa wakati wowote tutakapotaka. Yani real time you get the data. Haya yatakuwa ni mapinduzi makubwa. Hatutakuwa tena na walimu hewa wala wanafunzi hewa. Tutapata ripoti zote, lakini pia mfumo huu utakontrol hata fedha tunazozipeleka kwa ajili ya uendeshaji wa shule hizo. Mapinduzi haya makubwa yanayotokana na mifumo ni lazima kwetu tuyashabikie na tuyasimamie kwa karibu. Kwa sasa hivi tunategemea kuuboresha mfumo huu kwa ajili ya kumiliki elimu msingi, kwa maana ya kudhibiti takwimu na utendaji kazi. Tunaweza hata tukajua walimu wanavyoingia kwenye vipindi vyao, walimu wanaozembea kwa kuangalia kwenye mfumo tu. Kwa hiyo haya yataleta ufanisi na kuleta tija kwa taifa, na tunaendelea kuboresha mfumo huu. Baadaye utakuwa unajulikana kama ni system ambayo kwa jina kwa kifupi itakuwa inaitwa SIS.
Idara za ardhi zilianzishwa kwa lengo la kusimamia masuala yote ya ardhi. Hii ikijumuishwa ukusanyaji wa kodi za ardhi, maandalizi ya hati miliki za ardhi na utoaji wa ardhi. Ili kukamilisha majukumu haya kwa urahisi, serikali iliamua kuanzisha mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya kusimamia masuala ya ardhi katika halmashauri zote hapa nchini.
Mfumo tulionao wa TEHAMA ni mfumo unaoitwa Land Administration Management System, ambao basically tunautumia katika masuala yote ya ukusanyaji wa kodi, uwekaji wa kumbukumbu zote zinazohusu umiliki wa wateja, pamoja na kuweza kufahamu ni mteja upi anamiliki kiwanja mahali gani na ukubwa wake na kiwango cha kodi inachotakiwa kulipiwa. Inatusaidia kufahamu kwamba tuna wateja wangapi, kwa maana ya kwamba tunafahamu katika manispaa hii tunavyo viwanja vingapi kwa wakati mmoja, na pia tunaweza tukaenda kwenye blocks tukajua block fulani kuna viwanja vingapi, labda eneo fulani kuna viwanja vingapi na vya ukubwa gani na matumizi yapi, na tukafahamu pia kwa wakati mmoja kwamba hivi kiwango cha kodi ambacho unatakiwa kukusanya kwa mwaka ni shilingi ngapi, na tukafahamu ni kiwango gani ambacho tumeshakusanya, na tukafahamu ni kiwango gani ambacho hatujakusanya bado, na vitu kama hivyo. Kabla ya kuwepo kwa mfumo, manispaa kama Iringa ilikuwa ikikusanya milioni 100, inaona imekusanya hela mingi sana katika kodi za ardhi, kwa sababu tu kuweka malengo, kuweza kufahamu kwamba ni kiwango gani unapaswa kukusanya na ni kiwango gani ulichokusanya na ni kipi hujakusanya ilikuwa sio rahisi. Lakini sasa hivi tunakusanya hadi milioni 700 kwa mwaka, hiyo ikiwa ni kodi ya ardhi tu. Lakini bado katika hizo milioni 700 tunazokusanya bado inakuwa ni 80% tu ya makusanyo ambayo tulipaswa kukusanya.
Tovuti yetu sisi ya Manispaa Iringa Ni iringamc.go.tz, yani unaanza na www.iringamc.go.tz. Sisi kwa upande wetu, kwa sababu ni manispaa, inatusaidia sana. Kwanza zile idara zote 18 zipo katika mtandao wetu, katika tovuti, na pia tunaonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye kila idara. Kwa hiyo kila idara ina address yake, kama ni mkuu wa idara fulani namba yake ya simu iko wazi, shughuli gani ambazo zinafanyika kwenye idara zipo wazi. Na zaidi zaidi kwenye upande wa mfano uwekezaji, tuna maeneo mengi ambayo manispaa tunawekeza. Kwa hiyo tuna machinjio yetu ya kisasa, tuna maeneo ambayo labda tunahitaji wawekezaji kwa ajili ya kujenga majengo makubwa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo tumekuwa tukipata wageni kutoka nje ambao wanakuwa wakitembelea hiyo tovuti yetu na kufanya mawasiliano moja kwa moja na mkuu wa idara kwamba wanataka kuwekeza sehemu fulani. Kwa hiyo inatusaidia sana. Sio hiyo tu, pia tuna link katika ile website yetu kwamba sisi tuna Facebook ya manispaa. Kwa hiyo kama mtu akihitaji zile habari za kila siku ambazo zinaendelea ndani ya manispaa Iringa, tuna link katika tovuti ambayo ni rahisi wananchi kujua nini ambacho manispaa inafanya. Kwa hiyo pia tuna madiwani wetu, tuna mbunge, tuna mkuu wa wilaya pia bado anasimamia manispaa yetu ya Iringa. Kwa hiyo kuna shughuli ambazo zinaendelea kwenye manispaa tunazitangaza. Watu wakitaka kujua labda tenda, tunaweka katika tovuti yetu.
Mwaka 2011 tovuti ya Manispaa ya Iringa ilianzishwa na baadaye kufanyiwa maboresho mwaka 2017 kwa ushirikiano wa halmashauri ya Manispaa ya Iringa na eGA, ikiwa na lengo la kurahisisha mawasiliano baina ya serikali na halmashauri na wananchi pamoja na wadau wengi wa Manispaa ya Iringa.
Ni agizo la serikali kwamba sasa hivi tunapoanza kufanya hizi kazi lazima tupate kibali kutoka e-government, kwa ndio wanaoisimamia mifumo yote. Kwa hiyo ushirikiano wa kwanza ni tunapata maelekezo ya kitaalamu na miongozo mbalimbali, lakini vile vile tunapata ushauri wa kitaalamu pale tunapopata matatizo au vikwazo fulani au tunapotaka kuinstall mfumo mpya. Lakini vile vile kwa sasa, kwa mfano hai kabisa ni kwamba tunaunganishwa kwenye mfumo huu wa e-government, na nichukue hii nafasi kwa kweli kuipongeza serikali. Sasa hivi tunafungiwa mfumo ambao tutaunganishwa kwenye mtandao na tutapata uwezo wa kuongea au kuwasiliana na taasisi zote za serikali. Kwa hiyo hiyo ni juhudi kubwa sana imefanywa na serikali na agency yetu katika ushirikiano wa sisi taasisi moja moja, lakini na kuziunganisha taasisi zote za serikali ili tuweze kuingia kwenye mfumo mmoja kupitia kwenye mkonga wa taifa. Kwanza, kulingana na hiyo slogan ya hapa kazi tu, kwanza wategemee utendaji kazi uliotukuka kutoka kwetu. Ile habari ya njoo kesho, subiri kidogo, tuko kwenye mchakato, maana yake tunatarajia kuiondoa kama sio kuipunguza kabisa. Lakini kuboresha kwa huduma tunazotoa sasa hivi, kwa sababu tumeongeza ufanisi wa watendaji wetu, ufanisi wa kushughulikia ukusanyaji wa mapato, ufanisi wa kusimamia fedha. Kwa vile vile tutapata nafasi ya kupata fedha za kuweza kuboresha huduma zetu. Lakini vile vile katika utendaji wetu wa kazi wategemee kwamba sasa tutakuwa na uwezo wa kutatua kero zao kwa muda mfupi, kwa sababu takwimu nyingi tutakuwa nazo, kumbukumbu nyingi tutakuwa nazo, utawala bora utakuwepo. Kwa hiyo hatutarajii tena wananchi wakawa wanabaki na kero. Kero zikitokea zitatatuliwa mara tu zinapojitokeza na kuwasilishwa kwetu. Lakini vile vile tutaboresha mawasiliano na sisi na wananchi wetu. Madam tutakuwa kwenye e-government, tutakuwa kwenye mifumo ya kitehama, hata wao wanaweza wakawasiliana na sisi moja kwa moja kupitia mifumo ya kitehama iliyopo ambayo inaweza kuongea lugha moja na mifumo yetu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umesikia na kuona wewe mwenyewe jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Lakini pia umewasikia wananchi kutoka Manispaa ya Iringa wakikuhakikishia kwamba sasa hivi wanayo imani ni jinsi gani wanavyoweza kutoa ushuru wao na wakaridhika kwamba unaenda sehemu husika. Hiyo yote ni TEHAMA, mpenzi mtazamaji. Ni TEHAMA ambayo imeweza kurahisisha ukusanyaji wa mapato baina ya mwananchi, lakini pia kutoka kwa serikali kwenda kwa mwananchi. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine Sima na Dennis, karibuni sana sana sana.
Asante.
Sasa nianze swali moja kwa moja kwa sababu tunaenda moja kwa moja kwenye majadiliano. Labda nianze kwako dada Sima.
Ukiangalia Iringa sasa hivi inakuwa kwa haraka sana. Sasa nataka nifahamu nyinyi kama Wanairinga, macho yote wananchi yapo kwenu. Nataka nijue mmejipangaje kuhudumia wananchi kiurahisi zaidi kwa kutumia TEHAMA kulingana na ongezeko la watu wanavyozidi kuongezeka katika mkoa wenu.
Asante kwa swali lako. Ni kweli kabisa kwamba katika manispaa yetu ya Iringa tuna wingi wa watu umeongezeka. Kwa hiyo kama wingi umeongezeka, ina maana pia na huduma inatakiwa ziboreshwe. Kwa hiyo sisi kama manispaa ya Iringa ambacho tunakifanya ni kwamba kuboresha hasa katika zile sekta muhimu, kwamba mfano hospitali, elimu, pia kwenye masoko, kwamba tunajua kwamba watu kule wanaenda kwa wingi.
Sawa sawa. Sana.
Lakini sasa kama kuwa kuna msongamano, watu hawapati ile huduma kama ambavyo wanataka, kwa sababu mtu akija hospitali anategemea kwamba hospitali nyingi zina foleni. Lakini kwa kutumia mifumo hii ambayo tumeifunga inaturahisishia sisi kutoa huduma. Kwa hiyo kunakuwa foleni ile inakuwa hakuna, moja. Mbili, kumbukumbu zile za wagonjwa zinahifadhiwa vizuri, kwa sababu wakati mwingine mgonjwa anaenda ana daftari lake likapotea, lakini akija hospitali kwa kutumia mfumo huu kumbukumbu pia bado zinakuwepo hospitali. Kwa hiyo kumfanyia follow up yule mgonjwa inakuwa ni rahisi.
Asante sana Sima. Lakini kukaribishe Dennis kama una lolote la kuchangia hapo.
Katika kuongezea tu hapo ni kwamba kuhusu kukabiliana na tatizo hilo la watu, awali tulikuwa na point of sale chache, lakini kwa sasa hivi tumemudu na tunajipanga zaidi kuongeza point of sale ili ziwe nyingi zaidi, hususan katika pembezoni mwa maeneo ya mji wetu.
Sawa sawa. Aha.
Lakini katika swala la mfumo wa hospitali Got Homis, sasa hivi awali tulianza na mfumo version ambayo ilikuwa ni ndogo kidogo, na tulianza na hospitali tatu kama nilivyokwisha kueleza, lakini mwaka ujao wa fedha tumejipanga kwanza kabisa kuongeza point of sale kwenye zile hospitali zetu, katika hospitali yetu mathalan hospitali ya wilaya ya Frelimo, kutoka eneo la mapokezi peke yake na kupeleka point of sale kwenye maeneo mengine ya hospitali yetu, kwa mfano katika sehemu ya maabara, sehemu ya wazazi na sehemu ya madawa.
Aha, umezungumzia katika sehemu ambazo umewekeza mifumo kwa ajili ya kuweza kusaidia kutoa huduma, na nafikiri ni sehemu ambazo watu wengi sana ndio wanahitaji huduma. Sasa swali langu, ulikuwa unamaanisha kwamba mtu sasa hivi au akitoka odi ya wazazi labda anataka kulipa kupewa majibu yake labda au kufanya malipo, hawezi kurudi tena pale mapokezi.
Ni kweli.
Ndiyo.
Anayapata akiwa kule kule.
Anayapata akiwa kule kule kwenye wodi ya wazazi.
Aha. Asante sana. Sasa naona maswali mengi yanaanza kufululiza kutoka kwa watazamaji wetu. Kuna swali kutoka kwa Hadija, huyu anauliza swali lake kutoka Sumbawanga, anasema uwepo wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato umewasaidiaje katika utendaji kazi wenu? Labda nianze na Sima.
Asante. Ni kwamba kweli uwepo wa huu huduma wa ukusanyaji wa mapato inatusaidia sana sisi kama manispaa ya Iringa. Kwanza mapato yameongezeka, kwamba kile ambacho tulikuwa tunakikusanya pale mwanzo kwa kupitia hizi risiti za kawaida ni tofauti na ambacho kinakusanywa sasa hivi kwa kupitia huu mfumo wa kielektroniki.
Sawa.
Kwa hiyo imesaidia sana, mapato yanaonekana, na ndio maana hata huduma pia katika manispaa ya Iringa zimeboreshwa, kwa sababu kile ambacho kinaingia, huduma tunatoa nzuri kwa wananchi wetu. Tunatengeneza barabara, tunatoa huduma nzuri za mashuleni, maji yapo ya kutosha Iringa. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni kwa ajili ya huu ukusanyaji mzuri wa mapato ambayo imesababishwa na huu mfumo wa kielektroniki. Kitu kingine ni kwamba mapato sasa hivi hayavuji kama ambavyo ilikuwa mwanzo yanafuja.
Sawa.
Kwamba yote yakiingia, ina maana kama mtu atakuwa Mlandege kwa mfano, anakusanya ushuru wa mazao kule, huku manispaa moja kwa moja inasoma. Kwa hiyo mkurugenzi au ni mweka hazina nafikiri na watu wa TEHAMA wanaona kile ambacho kinaingia kwa manispaa Iringa kwa siku nzima. Kwa hiyo hata yani kwamba kuiba ni inakuwa ni ngumu, kwa sababu kinachoingia ndio kile ambacho kinaenda kuwekwa benki. Kwa hiyo hiyo pia inatusaidia na imerahisisha sana kwamba imani ya watu sasa imerudi.
Aha.
Unajua pale nyuma watu walikuwa wanaona kwamba tunalipa sasa kodi labda kwa ajili ya nini, wakati labda huduma tuzioni nzuri, lakini sasa kinachotolewa wanakiona na huduma wakienda hospitali zipo. Na sasa hivi sisi kwa manispaa Iringa tuna huduma kwa kadi inaitwa Tika, ambapo wananchi wale wa kawaida ambao hawajaajiriwa serikalini wanaweza kutoa shilingi 10,000 tu Wakapata kadi ambayo inaweza kumsaidia kwa mwaka mzima kutibiwa na 10,000 yake kwa kichwa.
Aha.
Kwa hiyo Iringa tumeanzisha hiki kitu na kipo nafikiri katika wilaya nyingine, lakini imesaidia sana kwa sababu mtu anaona kwamba natoa tu 10,000 napata huduma ya afya, akienda pale anapata dawa. Kwa hiyo inatusaidia sana kwa sisi Manispaa Iringa, kwa kweli huduma zetu zimekuwa ni nzuri, makusanyo ya mapato yameongezeka, uwazi umekuwepo.
Uwazi.
Kwa hiyo angalau inaweza kuleta imani kwa wananchi na serikali kwamba kile kitu ambacho serikali inakifanya kweli kinaonekana, na watu hata akitoa kodi akiambiwa toa haoni shida, kwa sababu anaona kweli natoa, lakini barabara nzuri.
Na labda una lolote Dennis?
Katika sambamba na hilo, hii mifumo naweza nikasema kwamba imeisaidia halmashauri vile vile kupunguza mzigo wa uendeshaji wa shughuli zake.
Sawa.
Kwa mfano hapo awali halmashauri ilikuwa inalazimika kupeleka watu kule mtaani kwenda kukusanya zile fedha. Sasa baadaye wakisharudi halmashauri inalazimika kuwalipa posho kidogo wale watumishi wanaokwenda mtaani. Lakini sasa hivi kwa kutumia mifumo, basi wale wananchi wanapata fursa ya kulipia kule kule kwenye point of sale zetu, na baadaye zile fedha zinaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa halmashauri.
Asante sana. Kuna message nyingine kutoka kwa Saidi huyu, ametuma ujumbe wake mfupi kutoka Kigoma. Anasema katika halmashauri mnawezaje kutatua changamoto za upatikanaji wa mtandao ili kuhakikisha mifumo mlionayo inafanya kazi vizuri, hasa mfumo wa malipo?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Hapo awali kweli nikili mimi kama afisa TEHAMA kwamba suala la mawasiliano kidogo lilikuwa ni shida. Lakini serikali iliona hili, katika kutatua kero hiyo, tuliweza kujiunga na mkongo wa taifa ambao halmashauri yetu imeunganishwa na mkongo huu kama tunavyojua una spidi, una nini. Kwa hiyo zile point of sale zetu zimeunganishwa moja kwa moja katika mkongo wa taifa.
Asante sana. Kuna swali lingine kutoka kwa Bwana Kennedy. Huyu anauliza swali lake kutoka Tanga. Anasema hivi, kama halmashauri mnatumia mifumo gani ya TEHAMA katika kurahisisha mawasiliano yenu baina yenu nyinyi na wananchi wa Manispaa ya Iringa?
Asante. Kutoka swali kutoka hapo Tanga.
Nini Tanga?
Ni kwamba sisi kama manispaa hasa ya Iringa tunachokifanya ni kwamba tuna mifumo ya TEHAMA ambayo tunawasiliana moja kwa moja na wananchi wetu ambao wako manispaa ya Iringa. Kwa hiyo wananchi wana matazamio makubwa sana kwetu sisi manispaa ya Iringa. Kwa maana hiyo Iringa pale tuna tovuti ya manispaa ambayo ni www.iringamc.go.tz, na hiyo tovuti yetu ina mambo mengi sana mle ndani ambayo yanawarahisishia wananchi kupata huduma. Unajua mwananchi wakati mwingine sio lazima aje manispaa kupata huduma pale, anaweza akaingia kwenye mtandao akafungua hiyo tovuti yetu akapata, mfano anataka leseni ya biashara, ataingia pale ataidownload kwenye tovuti yetu, ataipata, atajaza huko huko, ataileta. Kwa hiyo inarahisisha pia ule muda ambao ungemfanya yeye atoke huko aliko aje pale manispaa.
Aha.
Pia katika tovuti yetu ya manispaa Iringa tumeweka mkataba wa huduma kwa wateja, kwamba ile inatuguide sisi kama watumishi wa serikali tunatakiwa kutoa huduma ambayo ni nzuri, ni bora kwa wananchi na wananchi wakaridhika. Kwamba mwananchi, ile inasema kabisa wazi kwamba mwananchi akija ofisini kwako kupata huduma asikae muda gani, unatakiwa ufanyeje kumhudumia yule mwananchi. Kwa hiyo tunazifuata zile na zipo mle, na ni haki ya wananchi pia kujua kwa kupitia hiyo hiyo tovuti. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri pia wananchi wa manispaa Iringa na sehemu nyingine yoyote pia hapa Tanzania kwamba tovuti zina vitu vingi sana, kwa sababu maafisa habari wote Tanzania wanasimamia hizo tovuti na zina hivyo vitu. Kwa hiyo mwananchi yeyote popote akitaka chochote katika halmashauri husika, ina maana akiingia pale ni rahisi kupata. Pia sheria ndogo za manispaa zipo katika tovuti yetu. Mtu mwingine anaweza akasema hii sheria imepitishwa au hii kitu kinafanya kwa sababu kuna sheria mama, acha ile mama. Lakini ili manispaa iweze kujiendesha na taratibu zake, kuna sheria ambazo manispaa kama manispaa inakaa inaziunda kwa kupitia baraza lake la madiwani.
Kwa hiyo zipo mle ndani ambazo zinatuguide sisi na wananchi wanakuwa wanajua kwamba kumbe sheria sasa hivi ya kitu hiki ni hivi, labda lita ile kupima haitakiwi kwenye vikopo, inatakiwa uwe na mzani. Kwa hiyo kuna sheria hizo ambazo zipo na zinaweza kutusaidia sisi kama manispaa na kutoa huduma pia kwa wananchi. Kwa hiyo inaturahisishia sana kutoa huduma kwa wananchi na wananchi wanafurahia, na wakiweza pia kuwa wanatembelea hiyo tovuti watapata pia vitu vingi sana. Na pia tunatoa mara nyingi tunatuma ujumbe kwa njia za SMS. Wananchi wanapokea ule ujumbe, na inategemea tunawalenga wananchi katika sekta gani. Kwa sababu idara ziko nyingi, manispaa kuna idara 18 pamoja na vitengo sasa.
Aha.
Lakini kama tunahitaji labda wafanyabiashara waje kwenye kikao manispaa, tunawatumia hizo taarifa. Kwa hiyo ni rahisi wao kupata taarifa kwa urahisi na kuja manispaa. Kwa hiyo hata kama wana malalamiko, sisi sasa hivi namba ya mkurugenzi ipo kila mahali, kwamba wana malalamiko yoyote mwananchi anaweza akatumia SMS akatuma kwa mkurugenzi moja kwa moja hata kama ni usiku, na stili ikafanyiwa kazi, yani lalamiko lake likafanyiwa kazi. Kwa hiyo tumejiweka wazi kwa kutumia huu mfumo, imetuweka wazi sana kwamba kufanya kazi kwa ukaribu na wananchi. Na wananchi sasa hivi wanakuwa karibu na sisi kama manispaa, sio kama ni vitu viwili tofauti. Tumejenga ukaribu nao ili kuweza kuwapa huduma na wao tujue kwamba wanaridhika na ile huduma tunayotoa. Kwa hiyo na wenyewe wako karibu na sisi.
Labda sasa hivi mwananchi huyu wa Manispaa ya Iringa anakuangalia na anakusikia vile unavyozungumza. Hiyo namba ambayo anaweza kupata, aweze kuitumia kupata huduma ni namba gani?
Namba ambayo anaweza kutumia kupata huduma, kwanza kabisa kuna namba ambayo tumeweka moja kwa moja ya mkurugenzi wa Manispaa Iringa, kwamba ile tumewapa uwazi kwamba watu wengi walikuwa wanahisi kwamba kumuona mkurugenzi kwanza ni kazi.
Sana.
Huwezi kumuona mkurugenzi mpaka sio ufanye hivi fanye hivi mlivyozoea, lakini kwa Manispaa Iringa ipo hivyo.
Ndivyo tulivyozoea.
Moja kwa moja ukimtaka mkurugenzi unamtumia SMS au unampigia, na hapo hapo ana act kwamba kile kitu anachokitaka yule mwananchi anachokitaka, aidha yule mkurugenzi atakiforward kwa mkuu wa idara husika, kama kuna barabara kule kuna mashimo au taka hazijazolewa au kuna hiki. Kwa hiyo ni rahisi, utendaji wetu wa kazi umekuwa unarahisishwa kwa mifumo hiyo. Kwa hiyo namba ipo ya mkurugenzi na wananchi wanatakiwa kuifahamu namba hiyo, kwamba wakiwa na shida moja kwa moja wanapiga moja kwa moja kwa mkurugenzi wetu wa Manispaa Iringa ambao ni 0754 47 43 93. Kwa hiyo iko muda wote hewani masaa 24, mwananchi anaweza akatuma message akapiga simu, na mkurugenzi akishapata hilo lalamiko la mwananchi moja kwa moja na forward kwa mkuu wa idara husika, basi linatatuliwa tatizo lake.
Aha, sasa mimi nataka nifahamu jambo moja. Mnatumiaje TEHAMA katika kutunza kumbukumbu za vivutio vilivyopo katika Manispaa ya Iringa, mfano boma la Mjerumani, labda na mengine muweze kunisaidia?
Kwanza kabisa kabla sijalijibu swali hilo, labda niviainishe vivutio vyenyewe vinavyopatikana katika halmashauri ya Manispaa ya Iringa, japokuwa umeshataja kimojawapo kwamba boma la Mjerumani. Tunavyo pia jiwe la Igeleke, vile vile tuna mti wa kitanzini.
Aha.
Huu ulikuwa unatumiwa na wakoloni wa Jerumani kuwanyonga wazawa.
Na hilo jiwe lilikuwa linatumika kufanyika nini?
Jiwe la Igeleke inasadikika kuwa kuna masalia ya nyayo za binadamu hapo za binadamu wa kale.
La Igeleke. Aha.
Ndio. Sasa vivutio vyote hivi kama alivyokwisha kusema mwenzangu hapa ni kwamba tuna tovuti yetu ya taifa na vivutio vyote hivyo nilivyovitaja vinapatikana kwenye tovuti yetu ya Manispaa ya Iringa.
Nimekuona kama una lolote la kuliongelea kuhusu hivyo vivutio.
Ni kweli kabisa kwenye manispaa yetu ya Iringa kitengo cha utalii, kwamba kama alivyokuwa ametaja kwamba hivyo vivutio ambavyo vipo ndani ya manispaa yetu, pia manispaa ya Iringa tumeenda mbele zaidi, tumeweka information center. Kwa hiyo kipo katika manispaa ya Iringa, na kile sio kwamba kinatoa tu habari za manispaa ya Iringa tu, hapana, mkoa mzima wa Iringa. Mwananchi yoyote au mtalii akihitaji kwenda mfano Ruaha National Park, anaenda katika information center ambayo ni ya manispaa Iringa ya utalii, anapata taarifa pale na anaweza kwenda kule kujua kilomita ngapi, ukiingia kule ni shilingi ngapi. Kwa maana hiyo sasa, ina maana ile information center ambayo tunayo pale katika manispaa Iringa haitoi tu taarifa za au vivutio tu ambavyo vipo manispaa Iringa.
Sawa sawa.
Tumewajali pia katika wilaya nyingine kimkoa. Ina maana taarifa zote zinapatikana katika hicho kituo cha habari ambacho kipo katika manispaa Iringa hasa cha utalii. Kwa hiyo wapo maafisa utalii pale na wanatoa taarifa zote hizo Bila gharama yoyote, ni bure. Kwa hiyo mwananchi yote wa Iringa anaweza akaenda pale akajua kwamba nikitaka kwenda Ruaha National Park nafanyaje, au vituo ambavyo viko Manispaa ya Iringa nataka kuvitembelea, au nikihitaji usafiri kwa ajili ya kwenda huko nafanyaje. Akija katika information center ya utalii pale anapata hizo taarifa.
Aha, mna malengo yapi katika kupanua matumizi ya TEHAMA katika Manispaa ya Iringa? Labda nianze na Sima.
Asante. Sisi kama Manispaa ya Iringa tuna malengo makubwa sana kwa ajili ya matumizi haya ya TEHAMA au kuongeza wigo mpana katika kutumia TEHAMA. Kwamba tunategemea kwamba huduma zote tunazozitoa au ukusanyaji wa ushuru, shughuli zetu zote tutumie mfumo wa kielektroniki au TEHAMA. Hii itasaidia kwamba itaboresha kwanza zile huduma, alafu pia tutaongeza mapato zaidi. Kwa sababu sisi Manispaa ya Iringa kila mwaka huwa tunapanda ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada pia ya kuendelea kuboresha yani matumizi ya TEHAMA, tutaboresha pia na utoaji wa huduma. Mapato yataongezeka, lakini pia na ufanisi wa kazi itakuwa ni rahisi, kwamba utendaji wetu wa kazi utakuwa ni rahisi kwa kutumia mfumo pia wa TEHAMA. Kwa hiyo kwa Manispaa ya Iringa tuna mpango huo na tunategemea kwamba kweli TEHAMA inakubalika na madiwani wetu wakuu wa idara wanaikubali pamoja na wananchi wanaona faida ya kutumia TEHAMA. Kwa hiyo hawawezi kukataa kwa njia moja au nyingine kama tutaanzisha sehemu ambazo TEHAMA hakuna, tukianza kukusanya mapato kwa kutumia mfumo wa TEHAMA utakubalika kwa sababu watu wanaona nini ambacho tunafanya kwa Manispaa Iringa.
Asante sana, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Sambamba na hilo ni kwamba sasa hivi tunategemea kupeleka shughuli zetu za kitehama katika nyanja nyingine za kijamii moja kwa moja kama elimu, na utaona katika nyanja hiyo tayari tumeanza kusajili shule zetu zote za msingi na za sekondari katika mfumo wa PLEM, lakini vile vile tunajiandaa kutumia mfumo wa GIS. Utatusaidia kujua jiografia ya walipa kodi wetu katika eneo la Manispaa ya Iringa. Ina maana utachukua taarifa za mfanyabiashara, eneo aliko na biashara yake iko namna gani, tutaiweka moja kwa moja kwenye mfumo huu, na tunapohitaji taarifa za mfanyabiashara fulani, mathalan Koleta, basi tutaingia pale, tutaona taarifa zake, tutajua ana biashara ya aina gani moja kwa moja, basi tutamkadiria kama ni kodi kulingana na biashara yake husika. Lakini vile vile sisi kama halmashauri ya Manispaa ya Iringa tayari eGA wameisha tuunganisha katika mfumo wa barua pepe za serikali GMS, Government Mailing System. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuunganisha katika mfumo huo.
Asante sana. Labda una lolote?
Asante. Ni kweli kwamba eGA wametusaidia sana sisi kama halmashauri, na sio tu Manispaa ya Iringa, ni Tanzania nzima, kwamba halmashauri zote zilikuwa na tovuti ambazo wamezitengeneza wenyewe kwa mifumo tunazojua wenyewe, yani kwamba ilikuwa hamna utaratibu. Lakini kwa kupitia eGA tumepata mafunzo maafisa habari wote Tanzania, na tumeweza kutengeneza tovuti ambazo angalau zinafanana na zina muonekano mzuri, na wananchi wanapata taarifa kutoka katika hizo tovuti zetu ambazo mafunzo yake tumepata kutoka eGA, yani mwongozo tumepata kutoka eGA, kwamba mle ndani katika hizo tovuti zetu tumeweka kila idara ina sehemu yake, wananchi wanaweza katoa maoni, kuna sehemu wanaweza kupata taarifa ambazo za kila siku ambazo zinaendelea kwenye halmashauri. Kwa hiyo kupitia eGA tumepata katika mafunzo hayo tumepata kutoka eGA, na wananchi wanapata taarifa hizo kwenye tovuti zetu.
Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu.
Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Labda mna lolote sasa hivi ambalo mnaweza mkawaambia wananchi kwa ujumla wa Manispaa ya Iringa ambao wanaangalia kipindi hiki cha Serikali Mtandao?
Labda niwaambie wananchi wa Manispaa ya Iringa kwamba sasa hivi wasiwe na wasiwasi, serikali inajitahidi kuwekeza sana katika mambo ya TEHAMA na fedha zao pindi wanapolipa kodi zao, basi fedha zao ziko kwenye mikono salama. Tushirikiane kuijenga manispaa yetu.
Sima.
Asante. Mimi ambacho naweza kusema kwa wananchi wa Manispaa Iringa ni kwamba mifumo ipo na inafanya kazi. La msingi ni kwamba pale ambapo tunakuwa tunatoa taarifa kwa wananchi kwamba waingie kwenye tovuti za manispaa kuna hiki, wasipuuzie. Waingie kwenye zile tovuti za manispaa, waangalie nini ambacho manispaa inalenga kufanya au imewatangazia. Na hizi TEHAMA zipo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunawashauri pia wananchi wetu watumie sana mitandao au mifumo, waitumie sana kwa sababu siku hizi dunia yote imekuwa kama kijiji.
Mifumo ya TEHAMA kabisa.
Kwa hiyo kwa kufahamu mambo kwa kupitia hivyo wanaweza kusema kwamba watasubiri labda gari la matangazo lipite barabarani, lakini mambo mengine pia yanapatikana kwenye kiganja chake. Kwa hiyo akiingia tu pale moja kwa moja kwenye tovuti atatupata na ataona nini ambacho manispaa imelenga au inatarajia kufanya.
Asante sana Sima. Mtazamaji umesikia mwenyewe mmepata usia mzuri sana. Ni wewe tu jinsi gani ya kuweza kutumia vizuri TEHAMA. Dunia sasa hivi inakuelekea, tunaenda kiteknolojia zaidi. Hatutaki kuishi ile kiujima, tunataka kwenda kisasa zaidi. Niwashukuru sana Sima na Dennis kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki. Na sasa hivi tumefikia tamati. Hatuna budi kukusanya kila tulicho chetu. Lakini kushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Tukutane tena Jumanne ijayo. Naitwa Coleta Raymond. Kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA